Na mtazamaji, ni awamu ya tatu ya Zilizala Viwanjani. Hebu kwanza tuangalie jedwali la EPL jinsi lilivyo baada ya mechi 33, mechi ya raundi ya 33. Tuangalie jedwali liko vipi hivi sasa. Ni kwamba Chelsea wangali wanashikilia uongozi baada ya mechi 32 wamecheza Chelsea, wamecheza mechi moja nyuma na wameshinda mechi 24, wameambulia sare mechi tatu, wakapoteza mechi tano na tofauti ya mabao ni 38 wakiwa wako wanaongoza na Spurs alama 75. Alafu Spurs katika nafasi ya pili wakiwa na alama 71 wakifuatwa na Liverpool ambao wana alama 66 baada ya mechi 33. Katika timu zote ambazo ziko juu ni Liverpool na Everton pekee ambao wamecheza mechi 33. Kisha Manchester City katika nafasi ya nne wakifunga mabano ya nne bora, wamecheza mechi 32, wameshinda mechi 19, wamepoteza mechi sita wakiwa na alama 64. Kisha Manchester United wakiwa wanawania kuingia ndani ya nne bora, na hapo jana walipigwa jeki baada ya kuandikisha ushindi wao katika nafasi ya tano wakiwa na alama 60. Kisha Everton katika nafasi ya sita wakiwa na alama 57 baada ya mechi 33. Usiniulize nafasi ya saba ni nani, maanake anangoja leo ashinde ili aweze kupanda katika nafasi ya tano, itakuwa ni ya tano ama sita? Nafasi ya sita Arsenal katika nafasi ya saba. Endapo atashinda dhidi ya Middlesbrough, basi watapanda hadi katika nafasi ya sita wakiwapikwa Everton kwenye nafasi hiyo ya sita, mtazamaji. Na ushindani uliopo hivi sasa ni kati ya timu mbili, farasi ni wawili kama anavyosema Steven Mukangai, wengine ni punda na vihongwe. Tuangalie Spurs na Chelsea wako vipi katika mechi zao ambazo zimesalia. Wamesalia na mechi takriban sita hivi sasa. Tuanze na mechi za Chelsea. Chelsea kwamba tarehe 25 mwezi Aprili watakuwa nyumbani dhidi ya Southampton, kisha watakwenda ugenini tarehe 30 mwezi Aprili dhidi ya Everton katika uwanja wa Goodison, alafu watakuwa nyumbani dhidi ya Middlesbrough ambao wanapigania ili waweze kuponea shoka la kushushwa daraja, kisha tarehe 12 mwezi Mei watakuwa ugenini dhidi ya West Bromwich Albion, kisha waalike nyumbani kwao klabu ya Watford tarehe 15 mwezi Mei, alafu mwisho kabisa watamaliza na Sunderland ambao hivi sasa haionekani kuwa watabaki katika ligi, manake wana alama 21 pekee. Sunderland ni Black Cats kweli, wanasema paka ana maisha saba, lakini kwa Sunderland ni mara ya mwisho hivi, sidhani kama huenda wakasalia katika ligi msimu huu. Hebu tuangalie ratiba ya timu ya Spurs. Spurs kwanza watakuwa na Crystal Palace tarehe 26 mwezi Aprili ugenini, kisha wawaalike Arsenal katika uwanja wa White Hart Lane tarehe 30 mwezi Aprili. Ni debi la London. Mukangai, ni mechi ngumu kwa Arsenal.
Ni mechi ngumu kwa Arsenal, lakini mechi rahisi kwa Spurs. Hawa hapo kama hata una mwekezaji wape Spurs mapema.
Mapema Tarehe 30 waandike kwenye kalenda.
Watampiga Wenger vibaya sana.
Naam, alafu tarehe 5 mwezi Mei Chelsea, Spurs watakuwa nyumbani tarehe 5 mwezi Mei watakuwa ugenini dhidi ya West Ham, alafu wawaalike Manchester United uwanjani kwao, kisha waende tarehe 18 mwezi Mei ugenini katika uwanja wa King Power dhidi ya Leicester City, alafu wamalizane udhia na Hull City tarehe 21 mwezi Mei. Itakuwa siku ya mwisho ambapo mechi zote 10 zitachezwa wakati mmoja, itakuwa tarehe 21 mwezi Mei mwaka huu. Na mtazamaji, nimekuuliza swali kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na Spurs kama wana uwezo wa kuwapiku Chelsea na kunyakua taji la ligi kuu nchini Uingereza. Kabla sijamuuliza Steven Mukangai, manake maoni yake huwa ni tofauti kabisa. Kevo Mpenda Rege anasema ligi ni ya Chelsea bila wivu, Spurs wako na mlima mkubwa kukwea. Mahfudh Abdul Ghafur anasema Spurs wana kibarua kigumu sana ili waweze kuwapiku Chelsea na kunyakua taji hilo la EPL. Alafu mwingine ametoa maoni ni Dean Elias, shukran sana kwa maoni yako. Alafu Meu Richard anasema Spurs wana nafasi kubwa tena sana kunyakua EPL, alama 4 tu tutawapiku wana Blues. Manu lazima tuende Champions. Sylvester Ngie anasema Spurs wangali wachache wa kudhibiti uongozi wa ligi, kumbukeni Liverpool mwaka 2014. Alafu Felix Arap Rono, Manchester, Arsenal, Crystal Palace na Leicester hawataruhusu Spurs kuweza kunyakua taji la ligi kuu. Shukran sana. 100% Jesus anasema sisi Arsenal hatupendi yoyote, lakini ni heri Chelsea washinde kuliko Spurs. Felix Arap Rono, shukran sana kwa maoni yako. Alafu Brevas Vreman anasema haiwezekani kwa Chelsea, wana kocha ambaye anaelewa kujitoa katika hali hii. Shukran sana. Luya Ponza anasema uwezo upo lakini napigia upato Liverpool. Alafu Moha Mugeni anasema EPL sisi kama Manu tuko sawa, EPL ni ngumu sahi, hata Chelsea Bado wana kibarua. Ernest Warioko, shukran sana kwa maoni yako. Alafu ni Silas Mutiti, asante sana pia kwa maoni yako. Mukangai, tukimalizia malizia, unaonaje uwezekano wa Spurs? Tumeangalia ratiba, mechi ambazo zimesalia za Spurs na mechi ambazo zimesalia za Chelsea. Ukiangalia kidogo Chelsea wana mechi rahisi ukilinganisha na Spurs.
Na mechi zao nyingi, karibu hizo mechi zimebaki, Chelsea wana mechi mbili za ugeni, lakini zote ni nyumbani na washakuwa milima yote. Mechi ngumu ilikuwa yao dhidi ya Manchester United, washamaliza. Kwa hivyo nitasema kwamba Chelsea ina asilimia 99.9 kuchukua ligi msimu huu na Spurs iko na asilimia 0.01. Kwa hivyo ligi ni kama tayari ishaondoka, tutasubiri tu kutawaza mbingwa wa siku ya mwisho. Chelsea watachukua ligi, Spurs hata kunyeshe, okay, kunyeshe liangaze, hawezi chukua ligi, ni vigumu sana.
Liangaze, hawana uwezo. Na katika ushindani wa kumaliza ndani ya nne bora, manake kila uchao Arsenal inakuwa ni vigumu kwao. Leo lazima waandikishe ushindi, inakuwa ni vigumu manake watakuwa ugenini dhidi ya Middlesbrough katika uwanja wa Riverside. Itakuwa vigumu sana kuandikisha ushindi, ingawa ni muhimu, lazima waandikishe ushindi. Everton wako pale, ingawa wamecheza mechi tatu zaidi ya Arsenal. Man U wana nafasi nzuri ya kuingia nne bora. Kuna mtu yote ambaye pengine atateteleka aanguke kati ya manake Chelsea ameshinda, Spurs hakuna nafasi, Liverpool na Man City, yupo mtu yote ataanguka ili kuwapa nafasi Man U pengine ama Arsenal?
Manchester na option Europa League, wakishinda wanafuzu, lakini Wenger wakati huu vitakuwa ni vigumu kwa sababu hakuwa na ushindani, hakukuwa na Klopp, hakukuwa na Guardiola, hapakuwa na Mourinho na wakati mmoja. Kwa hivyo hii ligi vitakuwa vigumu kwa Wenger, na kwa mara ya kwanza atamaliza chini ya Spurs na atamaliza nje ya nne bora.
Naam, kwa hivyo
Na Manchester United wanaweza maliza nne bora nje, lakini washinde Europa League na wafuzu kwenye michuano ya Champions League. Lakini kwa Wenger sidhani, ana matumaini yake ni asilimia 30
unawapigia Man U kunyakua Europa.
Europa League. Wanavyocheza wana kikosi kizuri, kocha ni mzuri, wana uzoefu na timu ambazo zimebaki ni mikebe tu. Kwa hivyo wana nafasi kubwa ya kushinda.
Naam, shukran sana Steven Mukangai kwa maoni yako. Kumalizia malizia mtazamaji, kabla hata hatujasepa ili kukuacha na picha za moja kwa moja nchini Marekani kwa mbio za Boston. Ndio wana uwezo ni Kenjes kutoka coach. Shukran sana. Chelsea wakicheza mechi nyingine vile walipata jana kupoteza uongozi hadi kupoteza uongozi itakuwa rahisi. Shabiki wa Chelsea kusema jina, uwezekano wa Spurs kuchukua uko, maana Chelsea inafunga bahati bahati tu. Ndio ni Kenjes kutoka coach. Shukran sana. Mimi ni Felix kutoka Nairobi, fan wa Man City. Spurs imebeba. Shukran sana kwa maoni yako. Mwana Arsenal, kombe ni la Chelsea. Paul Mwangi kutoka Hindi Lamu. Shukran sana. Huwa anasema ni shabiki wa Man City, Spurs imebeba. Shukran sana kwa maoni yenu mtazamaji. Kufikia hapo sina budi ila kulikunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Asante sana kwa wale wote waliofanikisha makala ya leo, kuanzia kwa wapiga picha, washughulikia sauti na pia mwelekezi na mwandalizi wa kipindi. Shukran sana, na pia bila kumsahau nambari 10 mgongoni, 9 ulikataa.
Bila shaka nambari 9, lakini 10 pia inawiana, lakini nafaa ukumbushe kwamba huyu ni Steven Mukangai Baba Nora, Omwana Onora, man of tactics, nyota kumemetuka, kocha wa klabu Shauri Moyo, na huyu ni Ingoze all time top scorer.
Shamalizia.
Naam.
Mimi langu ni Abula Ahmed, asante sana na kupeleka moja kwa